Matukio ya kikatili yanazidi kujitokeza katika maeneo mbalimbali hapa nchini baada ya tukio la mtoto mchanga lililotokea usiku wa kuamkia leo kukutwa amekufa baada ya kutupwa katika choo cha shule ya sekondari Kazima iliyopo katika manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Kufuatia kitendo hicho, baadhi ya walimu, wanafunzi wa shule hiyo wameviomba vyombo vya dola kufanya uchunguzi wa kina ili kumbaini aliyefanya ukatili huo ambao umeitia doa shule hiyo. Mwandishi wetu Dr. Elias kutoka Tabora na taarifa zaidi.
Tumepokea kweli maiti ya mtoto mchanga na kwa sasa maiti hiyo ipo mochwari.
Mkaguzi msaidizi wa kikosi cha zimamoto mkoa wa Tabora Violet Mchechu aliyeongoza kazi ya kubomoa choo ili kuopoa mwili wa mtoto huyo anakemea kitendo hicho cha kikatili.
Ni kitendo kibaya kwa sababu yule mtoto huwezi kujua maisha yake ya baadaye. Huenda angekuwa rais wa miaka ijayo au akawa waziri wa miaka ijayo. Ni kitendo kibaya sana.
Mkuu wa shule ya sekondari Kazima Mrisho Kivuruga na baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wanaviomba vyombo vya dola kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo ambalo limeitia doa shule yao.
Kwa sababu imetupa usumbufu mkubwa, tumeharibu mazingira ya choo, hata vile sifa ya shule itakuwa imechafuka. Kwa hiyo limenisikitisha sana.
Sisi tunaomba serikali itusaidie kufanya uchunguzi kutambulika ni nani alitoa hicho kizazi na kufanya mauaji makubwa sana.
Kitendo alichokifanya wameaibisha shule yetu.
Kitendo hiki kinadhalilisha shule yetu, yani kama vile kuipaka madoa.
Kwa huyo mtu akijulikana achukuliwe hatua kali.
Lakini kamuuliza mkuu wa shule ya sekondari Kazima Mrisho Kivuruga kuwa kwa mara ya mwisho ni lini waliwapima ujauzito wanafunzi wa shule hiyo.
Kwa hiyo tumewapima mwaka jana mwezi wa 10 na mwaka huu mwezi huu wa 4 baada ya midterm tungewapima tena. Kwa hiyo kale ka interval ka miezi 5 mpaka 6 kanatosha kumtambua mtoto aliyeanza na hata yule ambaye ana uzito mkubwa.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora Emmanuel Nley licha ya kuahidi kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo, ameomba wananchi kuwa mlinzi wa mwenzake.
Kila mtu hakikisha anamlinda mwenzake, na wale wanawake ambao wanakuwa na ujauzito basi watunze mimba zao, wajifungue kwa usalama. Tabia za kuwatupa watoto ni kinyume za haki za binadamu na ni vitu ambavyo tunapiga vita.
Tukio la mtoto kutupwa chooni katika shule ya sekondari Kazima baada ya kuzaliwa linatokea ikiwa ni siku chache tu baada ya tukio lingine la kikatili kutokea wilayani Nzega la watoto 6 kuuawa na wengine 4 kujeruhiwa kwa kukatwa mapanga. Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.